Mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema anaunga mkono uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kudhibiti mashoga na wasagaji na kutaka uwepo wa jinsia mbili pekee ya kike na kiume, akisema miaka 7 iliyopita yeye RC Makonda alitangaza uamuzi kama huo wa kupambana na wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, lakini watu wakampinga. Makonda amesema hayo jijini Arusha. Mimi ni Bakari Chijumba.
Maadili yetu jamani, tusiige kila kitu, maadili yetu. Naona watu walikuwa wameshapenya, wameingia kwenye mataasisi makubwa, walikuwa wameingia maeneo mengi. Mimi najiuliza siku moja, mbona hii vita ni kubwa hivi? Sasa kuna mtu mwingine anaweza kashangaa anampinga Makonda ukafikiri labda ni kawaida, kumbe ni shoga. Ukamwona baba mzima anatoa, yani povu linamtoka, huyu kijana maana tumuelewi, ni unajua ni mtu anakurupuka. Ukija kuchunguza hivi unakuja kuwa kumbe basha huyu. Sasa kwa sababu wako wengi Sasa unanichunguza. Kumbe mambo yapo. Kwa hiyo wakati mwingine haijalishi nani anakuunga mkono, angalia mapenzi ya Mungu katika kile unachokifanya. Sasa nani alijua mimi nilikataliwa 2018 29. Ikaandikwa na barua kabisa 2019 nafikiri. Nikatengwa yani, alafu baada hapo watu wakaanza kufurahia, ameshafungiwa na Marekani hawezi kwenda. Yaani majitu wanaoshangilia Marekani hata passport hayana. Yako kwenye mitandao kule, huyu ni mtu mbaya kabisa, walimtambua. Kama hivi haki mnazijua nyinyi, haki zilizokuwa zinatetewa ni za kubadilisha watoto wetu. Imebadilishwa kuwa ni haki ya binadamu. Kweli mwanao awe jinsia tofauti. Kule wenzetu walifikia hatua mbaya sana. Unampeleka mtoto wako shule, anaenda kukutana na mwalimu, anamwambia mtoto you can choose. Alafu mtoto anafika hatua anakuambia, yani mwanao anafika hatua ita miaka 4, 5, 6, anakuambia I don't feel like to be he. Yani anatamani kuwa she badala hii. Tufika hatua mbaya sana. Yaani mwanao naye anakuambia kwanza, analalamika eti jina mlionipa mlikosea, mimi haukuwa uhuru wangu. Alafu hii mnaniita mimi mwanamume, mimi sijisikii kuwa mwanaume, mimi nafaa kuwa na jina najibadilisha. Na mimi namwambia Mungu kama ishivyo. Na leo tarehe 12, watu wote waliofanikiwa kutokana na fedha za ushoga, moto wa Mungu utawashukia na laana hiyo itakula vizazi vyao. Yaani wewe sio unafurahia kwamba unachukua hela hii, hela si unajua mimi.